Mkoani Mwanza ambapo Rais Jakaya Kikwete ametoa wito kwa majaji na mahakimu katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kujiepusha na vitendo vya ukiukwaji wa maadili yao vikiwemo vya kuomba na kupokea rushwa, na badala yake watekeleze majukumu yao kwa kuzingatia weledi ili wawe mfano wa kuigwa kwenye jamii. Rais Kikwete ametoa wito huo wakati akifungua mkutano mkuu wa 15 wa chama cha majaji na mahakimu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki unaofanyika jijini Mwanza. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Amecus Butunga mwenye taarifa ifuatayo.
Na mahakimu kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana mjini Mwanza kwenye mkutano wao mkuu wa mwaka unaolenga kujadili changamoto zinazowakabili pamoja na kuweka mikakati ya namna ya kuimarisha utendaji wao wa kazi. Majaji na mahakimu hao wamekutana wakati huu ambapo imani ya wananchi kwa idara ya mahakama imezidi kuporomoka kutokana na vitendo vya ukiukwaji wa maadili vinavyofanywa na baadhi ya watumishi wa idara hiyo. Jaji Ignace Kitusi ni rais wa chama cha majaji na mahakimu nchini.
Tunatambua kwamba yapo matendo ambayo yamepunguza imani ya wananchi kwenye mahakama zetu. Kwa hiyo jambo la kwanza, sisi wenyewe tumetambua kwamba imani ya wananchi imeshuka, na imeshuka kutokana na changamoto mbalimbali zinazotokana na mashauri kuchelewa mahakamani, wakati mwingine haki kutotendeka kwa matarajio ya wananchi. Kwa hilo kwanza tunatambua, na sisi wenyewe tumechukua hatua ya kwanza kutatua changamoto za namna hiyo.
Rais Jakaya Kikwete ndiye aliyefungua mkutano huo wa 15 na kuwataka majaji na mahakimu kuwa mfano wa kuigwa katika jamii kwa kujiepusha na vitendo vya ukiukwaji wa maadili.
Our judiciaries have no choice if they are to remain relevant and enjoy public trust. What is the use of a judiciary or a court of law if the people who are the primary clients do not rely on it in pursuit of justice? It is not uncommon in our countries, well, maybe in Tanzania, to see people resort to mob justice and other barbaric ways to settle disputes. Indeed, such acts impact negatively on our quest, or in our quest to promote judiciary, peace, to promote justice, peace, and security.
Aidha, Rais Kikwete amesema kuwa katika kipindi cha miaka 10 cha utawala wake, idara ya mahakama nchini imepata mafanikio makubwa ikiwemo kuboreshwa kwa miundombinu pamoja na kuongeza idadi ya majaji wa mahakama ya rufaa kutoka 9 mwaka 2005 hadi 16 mwaka huu. Katika kipindi hicho, majaji wa mahakama kuu wameongezeka kutoka 35 hadi 94, huku idadi ya mahakimu ikiongezeka kutoka 151 hadi 677, ongezeko ambalo limesaidia kupunguza tatizo la mrundikano wa kesi mahakamani.
As a result of collaborative efforts, the judiciary has been able to register remarkable improvements in its performance of our judiciary, in its performance of its duties. Of course, there is better trust now and confidence in the justice system than the situation was 10 years ago. But we still have some more ground to cover. And I think the government working together with the judiciary, we should be able to make more inroads and reduce the number of doubting Thomases. I hope we'll get there.
Mkutano huo wenye kauli mbiu ya kuimarisha imani ya wananchi kwa mahakama za Afrika Mashariki kupitia uwajibikaji na mfumo wa kupima utendaji na usimamizi wa mashauri utafikia tamati Agosti 27 mwaka huu. Amecus Butunga, TBC, Mwanza.